Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watazamaji, imepokewa hadithi na Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu na kusimuliwa na al-Imamu Tirmidhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man lam yashfihi lqurana fala shafahu Allahu. Mtume anasema mwenye asiyeponywa na Qur'ani, asiyeponywa na Qur'ani, fala shafahu Allahu, basi Allah asimponye, basi Allah asimponye. Hadithi hii ndugu zangu, maana yake nini? Hadithi hii maana yake ni kwamba Qur'ani ndiyo tiba kamili kwa kila maradhi. Qur'ani ndiyo tiba kamili kwa kila maradhi, iwe ni maradhi ya mwili au ya roho. Maradhi ya mwili kama sukari, kama vidonda vya tumbo, kama presha, basi Qur'ani ni tiba. Maradhi ya roho ni kama hasadi, maradhi ya kichawi, maradhi ya chuki, basi Qur'ani ni tiba. Maradhi ya unafiki, Qur'ani ni tiba. Na anayeikataa, watukufu wa Islam na ndugu zangu watazamaji kwa ujumla, anayeikataa Qur'ani kama tiba, basi atakuwa amejinyima fursa ya kupata ponyo yeye mwenyewe, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala katika sura ya 17 aya ya 82 anasema, wanunazzilu minal qur'ani ma huwa shifau wa rahma lilmu'minina, tumeteremsha ndani ya Qur'ani kuna ponyo, yani kuna tiba na rehma kwa watu wenye imani. Ndugu zangu, Qur'ani ni tiba, isipokuwa Qur'ani haitibu kila mtu, haitibu yeyote tu, bali Qur'ani inatibu mtu mwenye imani. Kama una imani ya Mwenyezi Mungu, una imani ya mitume ya Mwenyezi Mungu, una imani ya siku ya malipo, una imani ya malaika, una imani ya kadari za Mwenyezi Mungu, basi Qur'ani wewe itakuwa ni tiba kwako na itakuponya biidhnillahi subhanahu.